Jiji la Dar es Salaam, wow, usiku huu limesimamisha shughuli nyingi, lakini treni ya SGR ikiendelea na kazi. Makao makuu ya Simba na Yanga ni Kariakoo Jangwani, na hili ni jiji kubwa kabisa Afrika Mashariki. Nusu fainali, timu ni Yanga, machampioni wa soka la Tanzania dhidi ya mnyama mkali Simba. Amefurika katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni sikukuu ya soka. Hakika joto la Dar es Salaam ni kubwa, lakini mechi yenyewe ina joto kubwa kuliko jiji la Dar es Salaam. Leo anakutana akiwa na matumaini mapya. Pacome Zouzoua, Aziz Ki, top scorer wa NBC Premier League msimu uliopita. Jeshi la Miguel Gamondi, Prince Mpumelelo Dube na Shadrack Boka. Mayday, Mayday. Refari wa mchezo ni King of Dar es Salaam Eli Sasi. Kwa kikosi cha Simba, Fadlu Davids, uwanja Mkapa ni mara ya tatu sasa anaiongoza Simba. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Dar es Salaam usiku huu ni mechi kali ya nusu fainali ngao ya jamii.
Mikwaju ya penalty kuamua Simba kushinda.
Nafasi ya Shomari Kapombe, Baba Esther. Kapombe anashughulia ndani, weka ndani kule, Shigijara, screen protector, well protected.
Alirejeshewa Djigui Diarra na mlinzi wake kisha kaudaka Shomari Kapombe mbele kabisa. Pasi yake aliiona Djigui Diarra kwenye mwamba wa kwanza kwamba inaweza kuwekwa hapo, lakini aliweza kukaa vyema kuweza kudhibiti shambulizi hilo, na hapa ndipo ambapo alalamika Shomari kwamba ni mpira ambao karejeshewa na mlinzi wake
Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast, Prince Dube imekula nguzo ile, afana lak Dube, ilikuwa ni golden chance kwake, ni kila pass kutoka kwa Zouzoua Ivory Coast, Pacome Zouzoua. Oh, look at this. Wow.
kwenye nafasi nzuri sana, anaekewa Prince Dube, anachagua pa kupeleka mpira, lakini unasaliti kile ambacho alikihitaji. Alihitaji kufunga bao lake la tano mfululizo dhidi ya wekundu wa Msimbazi kwenye michezo minne iliyopita, lakini hapa anakataliwa na post, mpira ambao unakwenda kugonga mwamba unarejea tena kwake, second ball.
Kipa ambaye anacheza taratibu sana Ayubu Injo akiwa na skani wapi acheze,
Na pengine kwa namna wapinzani wake wanacheza,
ni pressure. Steven Desse Mukwala side net alifanya kosa jeshi yao Kouassi Attohoula akapitiwa na kimbunga kile.
pasi na shaka ni mawasiliano hafifu sana kati yake na mlinda mlango, lakini Mukwala Desse Steven anakwenda kuiba mali na kwenda kutengeneza nafasi.
Riziki Magician Master Key anaiachia pasi ile. Shadrack Bokoko cross, Musa Kamara super duper goalkeeper catching fantastic, kambia doze doze.
Naambia wasiwe na wasiwasi, yupo salama zaidi. Aliweza kuiona cross ambayo ilipigwa, pasi na shaka ilikuwa ni ngumu sana kwa mchezaji wa Yanga kuwini ule mpira. Shakuwa chini ya ulinzi Prince Dube kwa... na hii ndio ile ambayo alipewa faida Joshua Mutale kwamba alichezewa foul. Benchi lote la ufundi kunyanyuka.
Walter Harrison alimfuata fourth official Pacome Zouzoua anafanya ubaya mwingi sana. Pacome Zouzoua, line two anasema ni offside, naye ni kama anaosha gundu labda. Kasim Panga anamwambia ni offside.
Bonge Sau Bonge, Kasim Mpanga Bonge aliweza kusimama kwenye eneo lake, lakini ilikuwa ni pasi kwa Prince Dube, lakini wakati anaondoka line 2 akapeleka kibendera juu kiamini kwamba ni offside.
Boka weka cross ndani kule, Simba anatoa nje, ni kona. Nimeiona kwa karibu, tazama hiyo hesabu hizo calculations za profesa,
Ilikuwa ni kipimo kizuri sana cha cross, lakini alivutwa Prince Dube, alikuwa anaondoka.
inawekwa ndani katika nafasi leo. Musa Kamara acheza mpira wa baka, anaanzisha haraka, mara hakutaka kuchelewa. Tazama hii Ayubu
Ilikuwa nafasi nzuri, kichwa kile Ibrahim Abdullah Bacca kile kwenye eneo sahihi. Hata hivyo alikuwa pale pale amesimama mlinda mlango
Budo SGR Steven Mukwala anaiomba kule, lakini Joshua Mutale amechelewa. Mwamuzi anasema ni foul. Joshua Mutale, kulikuwa ni kadi ya njano ya Ayubu.
birthday boy.
Yanga wanachukua boli tena, Stephane Aziz Ki Master kiweka pasi tamu, sweet pass, Maxi Mpia Nzengeli, Nzengeli Anazungumza pale vitu vikali, sweet pass well executed but ni off target.
Alikuwa anaweza kufanya kitu bora zaidi, lakini
Duke Abuya anamwekea Profesa Nipe Mali, kaitupa tena kwa Pacome Zouzoua, inapenyeza nafasi nzuri sana ile. Oh, wow! Sikiliza sauti za wananchi. Dar es Salaam ni ya kijani na njano. Fadlu Davids haelewe atazame wapi. Atmosphere ya Benjamin Mkapa inabadilika. Pacome Zouzoua akaitupa pasi tamu ile, Dube akaitupa kwa Maxi Mpia Nzengeli. Simba anagongwa msumari, Simba anakula chuma, Simba anakula bomba. Amesokota moja. Dakika 45 za super game, super game.
kutoka eneo moja kwenda kwenye eneo jingine. Lakini Clement Mzize na yeye ametambulishwa mchezoni kwenda kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube.
Yao Kouassi anamtafuta Profesa Pacome Zouzoua, weka ndani kule, amefanya koho.
Wanaweza kutai wote kuwa 5-5.
Yao Mzize anagadi mpira ule, na mzasema upigwa kuelekezwa Yanga. Gamondi akamwambia ile ni power tu, hakusukuma, ilikuwa ni mwili. Sasa akamwambia weka boli hapo, anaskani maeneo yote, inaweka kona katika nafasi nyingine kule, kona tena. Edwin weka katika nafasi nyingine, cheza Mzize, kona tena, anaweka kona katika engo nyingine, Shigishi anaambia tulieni. Nafasi kwa wapi wachezaji wanne wa Simba katika kuattack 4 kwa 4. Edwin Balua standard tackling super duper defender Ibrahim Abdullah Ibra Bacca.
Clean tackle. Alienda akiwa kama mlinzi wa mwisho kwenda kuondosha hatari, anafanikiwa kugusa mpira. Kitu pekee ambacho Simba wako nacho ni faida ya kwenda kucheza mpira wa kona.
Jashalewa, nafasi nzuri kwa Simba, anaweka ndani kule, bado ni Kaiko Steven Desse Mukwala.
Aliweza kupambana na akafanikiwa, lakini haikufanikiwa kwa Djigui Diarra. Kwanza Jean Jalawa alimwacha Dickson Job, kisha akaenda kuacha pasi ya upendo, akageuka Steven Mukwala isha kushambulia, lakini Djigui Diarra katika near post, mwamba wa kwanza.
Labona pasi umeiona hiyo Ayub. Oho, Profesa anamwekea Stephane Aziz Ki, Master Key ndani ya penalty area. Referee anasema boli iwekwe hapo.
Stephane Aziz Ki iliachwa kwenye njia, kama kungekuwa na net katikati ya miguu ya Karaboue mpira usingepita. Lakini tazama, naam, Stephane Aziz Ki aligusa mpira lakini akaenda chini.
Mzize mtu amechoma, cheza Shamu, bado ni pressure. Mwamuzi anasema ni foul.
Kwenda kucheza kwenye eneo hilo na kutoka kwake mara nyingi nje ya eneo lake la kucheza kama namba 9 linaifungua safu ya ulinzi ya Simba, na Stephane Aziz Ki anaingia katikati yao
Boka mpya huyo sasa analeta vitu vipya. Stephane Aziz Ki ni free kick. Eneo hilo ni hatari sana. Kadi ya njano, Inspector Karaboue Chamou
pengine hakuwa na kile cha kufanya.
alimwangusha MVP
Pasi nzuri, Mayday Mayday akaiacha kwenye njia Karaboue akaona ni sehemu sahihi kwake kuweza kucheza foul kwa sababu Stefane tayari ashaiweka kwenye njia.
mbali. Wacha tuone Stephane Aziz Ki imemponyoka goalkeeper, anacheza tena maridadi kweli kweli. Musa Kamara
Ingine aliupoza na kupeleka nje ya eneo lake, kisha alikuwa na haraka kweli kweli kuweza kunyanyuka, sababu reaction yake ndiyo ilikuwa ya muhimu zaidi. Tayari wachezaji wa Yanga walikuwa wanakwenda kuwataki ule mpira.
anaanguka Mtale, wanapita nao. Mudathiri anaificha, anapenyeza kumtafuta Stephane Aziz Ki, anajaribu kuweka mpira ndani kule, ni offside. Mohamed Mkono anasema ni offside. Wananchi wanasikika, lakini referee anasema ni offside.
Kiamini kwamba alikuwa tayari ameotea. Very tight, very very tight. Alikuwa katika eneo sahihi Stefane, lakini Mohamed Mkono line number 1.
Kibu Dennis Prosper. Kipa anaacha pasi ile. Simba anaweka ndani kule, lakini cheza Djigui Diarra, screen protector.
Lakini pasi nzuri sana Kibu aliacha baada ya Zimbwe kuonesha anakwenda kufanya kitu. Uelekeo wa pasi ni pale ambapo Djigui Diarra alijiposition akiamini kwamba itakwenda hapo.
Fadlu Davids yupo kwenye pressure, anauliza vipi mwanadada katikati ya vidume, akiwaza mambo jinsi yanavyokwenda.
Anauliza vipi? Yeah. Lakini furaha tu kwa GSM,
Tafuta profesa, ambia nipe hapa Chama Mwamba Lusaka. Mzize anamkata katika nafasi ile. Oho, cheza vizuri kabisa.
bora kabisa kwenye milingoti mitatu.
Kevin Kijili weka cross ndani, screen protector, cheza vizuri kabisa. Mashuti ambayo amekwenda yamebaki vile vile. Tazama hii, Kevin Kijili,
Alitafuta Freddy Kublan, lakini mpira ambao ulielekea moja kwa moja kwa Djigui Diarra.
Jashalawa, nafasi nzuri kwa Simba hii. Simba weka cross, funga funga Fred, inamkuta Kijili sasa katika nafasi ile pale, mwamuzi anasema nyanyuka, goli pigwe. Mzize anaambia kweli kweli, Shamuhe kaachwa ndani katika nafasi nana nayo Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama.
Wanaendelea kutafakari kile ambacho kimetokea. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa club.
Dakika 90 zimemalizika. Yanga ni mabingwa wa ngao ya jamii. Yanga wanaingia fainali radha. Hakika Simba Sports Club wanatolewa baada ya kucheza fainali msimu uliopita uwanja Mkwakwani Tanga, wakishinda kwa mikwaju wa penalti dhidi ya Yanga. Leo wametolewa nusu fainali, Yanga akiingia fainali, Yanga tu semi final ya Community Shield. Ni furaha kwa wananchi, ni furaha Jangwani. Dar es Salaam ni kijani na njano. Stephane Aziz Ki, Master Key kwenye furaha kabisa. Anasikitika shabiki wa Simba, jasho limemtoka. Fadlu Davids anapoteza mechi ya kwanza ya mashindano, dakika 90 za nusu fainali ya ngao ya jamii. Yanga 1 Simba 0, fainali Azam Football Club dhidi ya Yanga Agasti 11, dimba ni Benjamin Mkapa. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi, bye bye.